Nilifungua nyingine, nilishaibiwa kama mara mbili. Hii ambayo naitumia saizi ni mara ya tatu nilifungua, ambayo ni
Msanii mkubwa, mimi niseme hivyo kwa sababu way back amefanya vizuri and this time pia bado anafanya vizuri, lakini kikubwa ni kwamba amekuja kumsupport mwanae, lakini pia mshikaji wake, ndugu yake kabisa, anasema hivyo, Enock Bella. Vipi kwanza Beka?
Shwari, ni aje?
Bwana, si tuko poa, lakini pia tumefurahi kuwa na wewe leo kwa mara ya kwanza, huenda ndio hii mic imekuja mbele yako. Makubwa wanataka wasikilize kutoka kwako. Enock, tuambie kwanza safari yako saizi inaelekea wapi wewe kama wewe binafsi baada ya kuachia ngoma yako mpya ambayo tunaona saizi ina hit sana?
Safari yangu naona inaelekea sehemu nzuri sana ambayo ni ndoto yangu mimi huko. Na niwashukuru sana Watanzania ambao wanaendelea kusupport muziki wangu since day one kule. Na niendelee kuwaomba kuendelee kusupport muziki wangu, nawapenda sana. Yes.
Yeah, leo ni umekuja kumsupport Enock na tumeona siku zote umetoka support kwa watu wengi, sio kwake tu, na mimi siwezi kuzungumzia kwamba Yamoto Band ndio ambao unawasupport. Umekuwa ni miongoni mwa watu ambao wana volunteer kwenye kila shughuli ya mtu. Wewe ni mtu wa design gani na why wewe umekuwa ni mtu peace kiasi hicho?
Nafikiri ni moyo tu nimepewa na Mwenyezi Mungu.
Sasa Beka, mimi bwana, kuna shabiki, kwa sababu sisi pia tunakaa na mashabiki. Kuna shabiki sote alikuwa akinisumbua. Siku ukionana na Beka naomba muulize kitu. Na mimi nikakibeba nikasema one day tutakutana like this, tumekutana. Akasema kuna kipindi ulitoka ulikuwa unasema kwamba mitandao yako imechukuliwa na vitu kama hivyo. Akatamani kujua kwanza umwambie ushakuwa sawa, lakini pia situations ambazo ulipitia wakati ule ilikuwaje?
Mimi nilishawahi kuibiwa Instagram page yangu ambayo ilikuwa na followers wengi sana. Lakini nashukuru Mungu nilifungua nyingine. Nilishaibiwa kama mara mbili. Hii ambayo naitumia saizi ni mara ya tatu nilifungua, ambayo niko nayo mpaka leo. Lakini YouTube yangu haikuwahi kuibiwa, lakini ziliwahi kufutwa ngoma zangu mbili YouTube video ya Libebe na Skinai, na mpaka leo hazijarudi, hazipo. Walizidelete. Nafikiri ni watu ambao labda tushawahi kufanya nao kazi humo ndani, lakini ni vitu vya kawaida kwenye kazi hizi. Na nafikiri niliachaga kuongelea hilo. Video moja ya Libebe niliupload tena kwa mara nyingine, ipo size YouTube, lakini ya Skinai bado sija-upload mpaka leo. Lakini hiyo kitu ilinirudisha nyuma sana, kwa sababu video ambazo walizidelete YouTube, Libebe ilikuwa na viewers milioni 7 I think, na Skinai ilikuwa na milioni 6, na sasa mpaka leo toka zimefutwa ni karibu ushapita miaka miwili nafikiri. Sasa piga mahesabu, kipindi hicho ilikuwa na milioni 7, nyingine 6, mpaka leo nafikiri zilikuwa zinaenda kwenye milioni 10, zingine milioni ngapi. Kwa hiyo unaona jinsi gani wamenirudisha nyuma. Washapoteza hela zangu nyingi sana, vitu vingi. Lakini ndo huu muziki changamoto zake. Kuna mwingine tu from nowhere anajua process za kuifikia akaunti yako au alishaipata access hizo, anaamua tu kudelete au kufanya tu kwa ajili ya kukucancel wewe mambo yako baadhi baadhi uyumbe. Lakini mimi nashukuru Mungu sijawahi kuyumbaga kwenye jambo langu. Walifuta, lakini nimeendelea kufanya muziki, nimeendelea kutoa mavideo, nimeendelea kutoa magoma kila siku za Mungu, na Watanzania wanaendelea kunisupport. Kitu kama hicho. Kwa hiyo ni hivyo baadhi ya vitu disappoint ambazo zimetokea kwenye maisha yangu ya muziki. Hivyo. Na zipo, tunakutana na disappoint nyingi sana kwenye maisha, lakini hivyo tunapambana.
Kwa ziliisha saizi ni mpya. Lakini pia si ulikuwa ushaanza zilia hela maokoto yale ya YouTube, si ulikuwa ushazilia?
Nimeshachukua hela nyingi sana YouTube, na walichokirudisha kwamba saizi sipati tena hela kupitia zile video kwa sababu hazipo. Yes, lakini nilishachukua hela za hizo viewers ambazo zilikuwa zimepatikana kwenye hizo video zangu. Yeah.